Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 34, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 aya ya 15 hadi 27. Na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura 21 aya 34 hadi 36. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Siku ile akawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakavyotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Uhalisia katika maisha yetu ni wazi kuwa tunavyo vitu vingi tunavyovimiliki katika maisha haya. Tunazo mali mbalimbali na vitu mbalimbali vya thamani kubwa, lakini tunavitunza na kuvilinda kwa namna na kwa njia yoyote ile. Upo wakati mpaka tunawaalika walinzi kwa kuwalipa ili waweze kutulindia mali zetu. Ni kwa sababu tunathamini zaidi mali tulizokuwa nazo, kwa kuwa zinatusaidia katika maisha ya ulimwengu huu. Maisha yetu yanakuwa mepesi, maisha yetu yanakuwa hayana shida kubwa, kwa kuwa tunavyo vitu ambavyo vinatusaidia kuyaishi maisha haya. Lakini sehemu hii ya maandiko matakatifu siku ya leo inatukumbusha wazi juu ya kukesha. Tukeshe hasa tukimsubiri Kristo. Tunakesha kumsubiri Kristo kwa njia ya sala, ili Kristo atakapotukuta atukute tukiwa safi, hasa katika roho zetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Yesu anavyowaambia wanafunzi wake ya kuwa jiangalieni mioyoni mwenu, msije mkalemewa na ulafi na ulevi au masumbufu ya maisha haya. Ni wazi kuwa hata katika maisha yetu pia zipo nyakati ambazo tunajisahau, zipo nyakati ambazo tunamwacha kabisa Mungu. Upo wakati pia ambao tunaacha kabisa kutambua thamani ya maisha haya tukiwa au tukiongozwa na Mungu mwenyewe. Mwisho tunaanguka katika ulafi. Wengi wanasema ya kwamba tutumie mali tulizokuwa nazo kwa kuwa kifo cha karibia. Lakini pia upo wakati ambao tumeanguka katika ulevi. Lakini pia kuna wakati ambao masumbufu ya ulimwengu huu yametuchanganya zaidi na kutufanya tuanguke chini na kutufanya tuiache ile njia inayomwelekea Mungu. Yawezekana ni madaraka yetu, vyeo mbalimbali, mali tulizokuwa nazo, wadhifa wetu au heshima yetu katika jamii. Hivyo vyote Yesu anavitaja kama ni masumbufu ya maisha ya ulimwengu huu. Lakini Yesu hatuachi katika dhana hiyo tu, bali anatualika kujiweka tayari, tukikesha kwa njia ya sala, tukimuomba Mungu ili daima tuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha yenye fadhila, maisha ambayo yanawajali watu wengine, maisha ambayo yanaangalia zaidi shida za watu wengine kwa kuwasaidia. Lakini hivyo tu haitoshi, pia nasi tunapaswa kujiweka tayari kwa kusafisha roho zetu, kwa kujifanya kuwa tayari wakati wowote, wakati usiofaa na wakati ufaao, ili Kristo atakapokuja atukute tukiwa safi. Ifahamike wazi kuwa siku za mwisho hazijatajwa kwamba ni lini zitatokea, wala haijatajwa wazi kwamba dalili ni zipi ambazo tukiona hizo zinatokea basi tujue ya kwamba wakati u karibu. Lakini Yesu anatualika daima kujiweka tayari, kwa kuwa hatujui siku wala saa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunavyokuwa mwishoni mwa kipindi hiki cha mwaka A wa kanisa, Yesu anapotupa tafakari hii ya kujiweka tayari, Ni wazi kuwa anatutafakarisha juu ya kuendelea kumsubiri Kristo. Na wazi kabisa tunaingia katika kipindi kipya cha kanisa, tukianza na kipindi cha Majilio. Tunamsubiri Kristo aendelee kutusaidia katika maisha yetu. Yeye aliye njia, ukweli na uzima, ayatambue maisha yetu, ayaongoze maisha yetu, ayachukue maisha yetu, ili siku moja nasi tuungane naye katika uzima wa milele. Kumbe Kristo anapotualika tukeshe, ni wakati wangu mimi na wewe kuyatafakari maisha yetu. Wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunakwenda. Ni wapi tulianguka na ni wapi tutengeneze kwa kuwa pamebomoka. Ni wapi tufanye au ni nini tufanye ili Kristo atakavyokuja atukute tukiwa sawa. Hakika hatutambui wazi siku tutakayoondoka katika ulimwengu huu. Wazo letu leo Kristo analotuachia ni kujiweka tayari. Hivyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili daima itusaidie kutambua na kutathimini juu ya maisha yetu, lakini zaidi kutafakari juu ya maisha yetu ya kwamba ni mafupi, na hivyo itusaidie ili tuweze kujiweka tayari kwa ujio wa Kristo siku ya mwisho. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Ninayekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Simon Muhanga wa shirika la misionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.